Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, yes, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 19 mwezi ni wa pili mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani hapa leo hii inaanza kufungua kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu na michezo na burudani, katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba baada ya kutua Simba ya kuta beki wa kujifunga. Okay, ni USGN vs Simba ambayo game itapigwa siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku katika viwanja vya Namei kule nchini Nigeria. Okay, huku nako TPL leo Jumamosi ni Polisi vs Kagera ambao mtanange utapigwa saa 8 kamili mchana, bila kusahau Mtibwa Sugar vs Dar es Salaam Yanga Africa ndiyo game itapigwa siku ya Jumatano Februari 23 katika TPL ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Namungo. Okay, inasema kwamba Yanga wana jambo zito, mambo yapanguliwa mazoezini hadi kambini. Okay, na makipa nao ligi kuu watoa ya moyoni. Hao ni makipa wa ligi kuu watoa ya moyoni, bila kusahau katika Premier League leo siku ya Jumamosi ni Manchester City vs Tottenham ambayo game itapigwa saa 2:30 usiku katika uwanja wa Etihad. Okay, naam, hiyo ni Premier League. Okay. Wachana hilo gazeti la michezo na burudani, naanza kuletea gazeti za Hard News, zile taarifa ngumu ngumu kidogo. Katika hapa mezani nashika gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kashfa maliasili bado ya mtesa Dr. Kigwangalla. Okay, hiyo ni kashfa ya maliasili bado ya mtesa Dr. Kigwangalla. Habari kuu kwenye gazeti lako hili la Mwananchi kurasa zake za mbele hapa linaanza kutujuza kwamba Freeman bado Mbowe na wenzake wanaonekana na kesi ya kujibu mashtaka matano, huku mashahidi 10 vielelezo 20 kumtetea Mbowe, mvutano waibuka kizimbani. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyo ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akionekana akitoa ishara ya chama hicho alipokuwa akitoka katika mahakama kuu ya division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam katika habari picha. Okay, kuna kusema kwamba hali tete upatikanaji damu salama nchini. Okay, hiyo ni hali tete upatikanaji wa damu. Huku nako house girl alivyotolewa figo akiutata Uarabuni. Okay, hiyo ni house girl alivyotolewa figo kiutata akiwa kule nchini Uarabuni. Kisanga hicho nacho utakipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 21. Okay, mezani na kuletea gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba ziara Rais Samia Ufaransa yaleta tija nchini. Okay, naam, huku nako mashahidi 28 kujenga utetezi kesi ya Mbowe ni pamoja na vielelezo 35 wakuta na kesi ya kujibu mahakama kuu. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili katika yaliyomo yamo. Okay, inasema kwamba babu miaka 89 mbaroni tuhuma kunajisi mjukuu. Okay, uko nako mishahara hewa bado tatizo nchini. Huku bila kusahau Spika Tulia naye awaonya mawaziri. Huyu ni spika wa Bunge la Muungano wa Tanzania, ameweza kuwaonya mawaziri wawe makini katika utendaji wao wa kazi. Huku nako bunge la ingilia kati deni kubwa la ATCL. Okay, naam. Mawakili nao waitetea hukumu ya Sabaya.
Kiaje nimekuwaje, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba River kusuka au kunyoa kwa Salah. Okay, uko nako Mtibwa yapanga kuivuruga Dar es Salaam Yanga African. Kunako Simba yazipigia hesabu pointi 6, yasema imedhamiria kuendelea kuiwakilisha nchi vizuri ingawa nini. Ukizama ndani unaweza kupata taarifa kiundani zaidi. Okay, mezani na kuita gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo siku ya leo ya Jumamosi ni gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba katika habari kuu, Mbowe kuanza kujitetea Machi 4, huko nako sensa ya badili muhula masomo. Okay, hapa nasema kwamba trilioni 1.15 za EC zitakavyotumika ni zilizotolewa kwa Tanzania. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako Kassim Majaliwa ataka polisi hadi kata uchunguze fedha za COVID-19. Okay, huko nako ziara ya Samia Ufaransa yaleta wawekezaji rukuki. Okay, ndio gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo nigeuza nyuma katika habari kuu upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba patashika Simba Yanga ni vipi? Tazama ndani na unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako Simba yatamba kushinda huko nchini Nigeria. Okay, hiyo ni Simba Sports Club yatamba kushinda kule nchini Nigeria. Huko nako spika azindua kadi mpya Yanga. Okay, huyu ni spika wa bunge azindua kadi mpya huko Dar es Salaam Yanga Africa. Nabi naye asema tutaifunga Mtibwa Sugar. Okay, huyo ni Nabi. Mezani na kuleta gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Zanzibar ya eleza thamani mchango wa wanawake. Okay, kuna Koride mhandisi wa ndege mwenye matumaini na Rais Samia. Okay, huyo ni Ride tukimwona hapo katika habari picha. Huko nako wanafunzi wavunja ukimya matumizi ya dawa ya P2 vioni. Okay, hivyo wataja sababu ya matumizi makubwa vioni, wafichua namna vyumba vya maduka ya dawa vinavyotumika kuwapa dawa hizo kwa siri. Huku uchunguzi wa gazeti hili wa kuwakilisha baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wameonyesha idadi kubwa hawana elimu kuhusu matumizi ya P2. Okay, naam, huko nako Majaliwa atoa tamko hifadhi ya Ngorongoro. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako Mbowe akutwa na kesi ya kujibu ni ipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Gazeti lako la Uhuru nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Gigy Money asema kwamba kuja kivingine na album mpya. Huko nako Nandy awashukuru mashabiki ni vipi? Ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Hapa tukiona katika habari picha tunaona ni Dr. Tulia asema klabu zinaleta amani. Okay, akiwa ameshikilia huo unyuzi wa Dar es Salaam Yanga African. Okay, naam. Mezani katika gazeti lako la Jamvi la Habari, Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba Mbowe na wenzake mambo ni bado, mahakama yasema wana kesi ya kujibu mashtaka 5 kati ya 6. Hivyo sasa wana kibarua cha kujitetea kuanza Machi tarehe 4 mwaka 2022. Hivyo Mbowe aandaa mashahidi 10 pamoja na vielelezo 20 kujinasua. Okay. Naam, kunako bunge la ridhia nyongeza ya trilioni 1.3 bajeti ya mwaka 2021 2022, bila kusahau serikali yaipongeza Sihai kukidhi matakwa uvuvi kamba miti. Okay, naam. Jamvi la Habari nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, katika habari kuu inatujuza kwamba Mtibwa waitaka Yanga Manungu, kunako Yanga yagawa kadi za kielektroniki bungeni. Okay, ni Dar es Salaam Yanga African yagawa kadi za kielektroniki bungeni. Jumamosi ya leo mezani na kuta gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Katika habari kuu kabisa mbele hapa inatujuza kwamba kesi ya Mbowe, vilio vya tawala ni baada ya Mbowe na wenzake kukutwa na kesi ya kujibu. Mawakili watawasilisha Mashahidi 26, vielelezo 34, yumo kigogo wa mihimili Silo, Boaz Sabaya na wanajeshi. Okay, naam, wafanyabiashara wa Ufaransa nao kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya uwekezaji baada ya Rais Samia Suluhu kwenda kule nchini mwao kutangaza fursa tulizonayo. Huku nako Meya Alabata kwenye hafla ya mashoga ya CCM BAKWATA wacharuka wataka ajiuzuru. Okay, naam, Raia Mwema kwa sasa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba mwanasoka wa zamani wa Zimbabwe auawa Afrika Kusini. Okay, katika habari kuu hapa nawe nazidi kutujuza kwamba Majaliwa aitaka Simba heri. Majaliwa aitakia Simba heri iliondoka jana kwenda kule nchini Nigeria. Huko nako Ronaldo Junior afuata nyayo za baba yake. Okay, bila kusahau katika habari picha, huyo ni Tulia awapongeza Yanga kwa kadi ya kidigitali. Okay, mezani la kwenda gazeti la Raia Mwema. Okay, gazeti la wa Machinga. Okay, hiyo ni wa Machinga. Nalo kurasa zake za mbele kabisa katika habari kuu inatujuza kwamba Jamhuri yaomba mahakama itupe rufaa ya Sabaya. Okay, naam. Huko nako bunge laridhia nyongeza ya trilioni 1.3 bajeti ya mwaka 2021 2022. Hiyo ni kutokana na kupatikana mkopo usio na riba kutoka IMF. Ni zile zilizotumika kujenga madarasa, vituo vya afya, miradi ya maji na barabara kote nchini. Hivyo bajeti kuu sasa yawa ni trilioni 37.86 kutoka trilioni 36.66 zilizokuwa zimepangwa hapo awali. Okay, hiyo ni gazeti lako la Wamachinga. Wamachinga nalo kurasa zake za mbele hapa najuza kwamba waziri mkuu ataka uchunguzi matumizi ya fedha za miradi. Okay, Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba yafanya umafia huko nchini Nigeria. Huko nako Masau Bwire ataja sababu za kufungwa. Okay, Mtibwa nao waitaka Dar es Salaam Yanga African kule Manungu. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuta siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe kwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, hususan asubuhi na mapema mubashara kabisa, na kuleta hivi vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo ya.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.